Okay, hapa ndio ofisini kwangu. Ofisi ipo London. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaniona. Kimbunga amefika naye yuko hapa ofisini kwangu, ambaye naye pia akifanya mambo yake. Kimbunga, nataka niingie ndani. Ofisi iko hapa kwenye nyumba hii. Kwa hiyo hapa ndipo ilipokuwepo ofisi. Kimbunga yuko hapa ametulia zake. Kimbunga, ujambo Kimbunga? Asante Kimbunga, nashukuru. Kimbunga amekalia mzigo wake. Wewe nani? Asante Babu Alola naye yupo. Kimbunga yuko hapa, hana shida yoyote. Kimbunga anaishi Ulaya. Ulaya nani? Kama Kimbunga ameweza kuja hapa Ulaya, wewe kwa nini ushindwe kuja Ulaya? Hiki ndio chuma. Nikikwambia chuma, chuma cha reli. Mama mwenyewe amekiona. Hi. Yes, yes. Yeah, mama mwenyewe ameona chuma kimepita hapa na mzigo uko hapa. Kimbunga mwenyewe ameshika mzigo wake, yuko hapa, amefika zake London, anafanya vitu vyake. Sawa, kama una shida yoyote, una matatizo yoyote, unahitaji kusaidiwa, njoo unione. Sasa hivi niko London nafanya kazi zangu kama kawaida. Nikitoka zangu hapa London, naingia zangu wapi? Naingia zangu Marekani. Kwa hiyo hapa ndugu yangu nimefika na ninafanya shughuli zangu. Ongea na Kimbunga atakusaidia bure bila ya gharama zozote. Tuma comment yako hapo chini, sema unataka Kimbunga akusaidie nini. Kama una matatizo yoyote unataka akusaidie, wewe niambie Kimbunga. Wewe niambie, Kimbunga atakusaidia bila ya gharama yoyote. Mitambo ndio hii hapa, mitambo inaenda kukaa sehemu husika. Ya, Kimbunga amepanda ndege, amekuja mbali sana. Kwa hiyo kama una shida zako zozote, wewe sema, utasaidiwa bure. Sawa na Kimbunga, lakini unaongea naye. Kwa hiyo njoo kwenye TikTok yangu live, nikishaingia pale tuma request yako, utaongea naye, atakusaidia. Ukifanikiwa umletee shukurani zako bila ya shida yoyote, ndugu zangu. Sawa bwana. Kwa hiyo usiogope, mficha uchi marazi umuumbua. Kwa hiyo ndugu yangu, ongea na Kimbunga. Ngoja niingie zangu ofisini nikafanye maisha yangu saizi. Ngoja niingie ofisini nikafanye maisha yangu. Pacha. Ya niingie zangu kuku ya makao ka ofisi kangu kako juu huku.